Mambo vipi mwana sports? Hii ni Rabi Sports na mimi ni Mwanaidi Ramadhani Ali. Leo niko maeneo ya Fabek hapa na nimekutana na Saidi bin Saidi hapa tuweze kupiga story mbili tatu, lakini kubwa tunakwenda kutazama kwa uchache tu mchezo ambao utapigwa hii leo, Simba Sports Club dhidi ya Tabora United, ambapo jana watani wao wa jadi Young Africans dakika za jioni sana wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Saidi, uko poa?
Anamshukuru Mungu niko vizuri.
Uko vizuri sana?
Niko vizuri sana Mwanaidi.
Tuzungumze mchezo wa leo Simba Sports Club dhidi ya Tabora. Kwako wewe kama mchambuzi kiufundi, unaotazama ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo bora, ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa timu zote mbili kwa sababu ukiangalia Tabora hawako bora sana kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini Simba hii leo wanahitaji kupata pointi kwa ajili ya kuweza kufufua matumaini ya kuendelea kuwakimbiza waliokuwa juu, yani Azam na Yanga. Kwa hiyo unaona kwa namna gani mchezo hata uhitaji, timu zote mbili zinauhitaji huu mchezo kwa ajili ya kuona kwamba wanaibuka na ushindi katika mchezo wa leo. Lakini ukiangalia kiufundi Simba wako bora sana uwanjani. Ukiangalia aina ya wachezaji wao ambao wanao, Fabrice Luamba Ngoma amerudi kwenye kikosi, unaona ni mchezaji ambaye anakofa vitu vingi sana uwanjani, anapiga pass lakini pia anakaba timu ikiwa haina mpira. Lakini vile vile tukumbuke pia kina Clatous Chota Chama amerudi pia kwenye kikosi. Mechi iliyopita alitokea sabu. Hii leo inawezekana pia akaanza. Na ukiangalia ni kama mechi ambazo Simba wanaenda mfululizo mfululizo, kwa unaona kocha anajaribu kufanya rotation ya kikosi. Leo tutegemee maybe kuna maingizo mapya ambayo atakuwepo, kwa sababu mchezo uliopita unaona kina Kibu alianza, labda leo tutaweza kuona kina Onana wanaanza. Lakini ukiangalia ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa Simba jinsi wanavyocheza. Nafikiri hii leo hii mechi yawezekana pia ikawa upande wao, japo atakiwa atumie nafasi. Moja kati ya kitu ambacho kigumu sana katika hizi mechi ni kutumia nafasi kama ukiipata. Kama ukitumia maana yake unaweza kuibuka na ushindi, lakini kama ukizikosa nafasi ambazo unazipata maana yake inaweza kuwekea mazingira magumu ya kuweza kuibuka na ushindi. Mchezo uliopita uliona mechi iliamuliwa kwa mkwaju wa penalty. Unaona kabisa kwamba mechi kama hizi zinakuwa ngumu kwa sababu timu ndogo zinapokutana na timu kubwa huwa zinakamia. Lakini pia ukiangalia kwenye msimamo hawako sehemu nzuri. Kwa hiyo hii leo Simba wana kazi nzito sana ya kupambana kuweza kuibuka na ushindi kutokana na Tabora kuwa bora pia uwanjani.
Sasa Saidi, kwako wewe kama mchambuzi na umekuwa ukiwatazama Tabora United, nataka niseme Dodoma. Umewatazama Tabora United kwa mechi ambazo wamecheza kwenye ligi kuu, unauona Simba watapata ushindani kwa namna gani kwenye mechi ya leo dhidi ya Tabora?
Ukiangalia Tabora wana wachezaji bora sana. Ukiangalia ni timu ambayo imefanya usajili mkubwa mno wa wachezaji wa kimataifa. Kama unakumbuka hata mechi yake ya kwanza hawakuweza kucheza kwa sababu wachezaji wao wengi wa kimataifa walikuwa hawana vibali. Kwa hiyo unaona imeundwa na wachezaji wengi ambao wanatoka Kongo na nchi nyingine za hapa Afrika, kuona kana kwamba wanainufaisha Tabora United kwenye uwanja. Kwa hiyo unaona hii leo nafikiri kwa aina ya wachezaji ambao wanao itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini pia itakuwa ni mechi bora sana kwa sababu sisi wana michezo tunachotaka kuona ni mechi bora uwanjani. Kwa hiyo Tabora aliweza kuipa mechi bora sana Young Africans. Kama unakumbuka mchezo kabla ya kwenda kwenye AFCON, Yanga walipata ushindi wa goli 1-0, lakini goli lenyewe lilikuwa ni la faulo. Kwa hiyo unaona ni magoli ambayo yanaamuliwa na mchezaji mmoja mmoja, sio magoli ambayo utayapata kwa mchekia mchekiani kwamba goli 2 3 4, lakini ukiangalia ni magoli magumu ambayo mnayafunga ili kuweza kupata ushindi katika mechi hiyo. Mechi inakuwa ni ngumu, mechi bora, na imani kwa aina ya wachezaji ambao wanao Tabora ni wachezaji bora sana. Kwa hiyo leo wanaweza kuipa mechi bora Simba, kuona namna gani wanaweza kuibuka na ushindi au kupata suluhu au aidha pia Simba kushinda, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu: kufungwa, kushinda au kutoa suluhu. Kwa hiyo inawezekana leo hii matokeo moja wapo niliyoyataja inawezekana pia kaibuka hii leo.
Fabrice Ngoma unamuona ndani ya kikosi au Babakar au Kanute au Mzamiru?
Namuona Fabrice Ngoma kutokana pia na uwanja wenyewe. Unajua tukumbuke pia uwanja wa Tabora ulifungiwa wa Ali Hassan Mwinyi, lakini umefunguliwa. Umefunguliwa na hii leo anacheza katika huo uwanja. Ni hata kocha wa Simba ameongea uwanja sio bora sana kwenye kuweka mipira chini. Kwa hiyo mipira ambayo inatumika ni mipira ya juu, na Ngoma amekuwa bora sana kwenye mipira hiyo. Amekuwa anapiga pasi ambazo zinafika kwa mlengwa, lakini pasi za juu ambazo sio rahisi sana kutoka. Kwa hiyo moja kati ya advantage ya Ngoma ni hiyo. Kwa hiyo katika mechi ya leo unaona hata kama amekuwa na muda mchache kwenye kikosi tangu amerudi kwenye kikosi cha Simba kutoka mapumzikoni alipokuwepo, naamini yawezekana kocha leo akaanza kutokana na aina ya pasi zake ambazo anapiga na pia uwanja wenyewe ambao wanaucheza hii leo. Yes.
Haya bwana, huyo ni Said bin Saidi, na sisi kwenye kona ya Rabi Sports tunahitimisha hivyo. Tumepiga story mbili tatu, lakini kikubwa ni kuhusiana na mchezo ambao utapigwa hii leo, Simba Sports Club dhidi ya Tabora United majira saa 10 kamili za jioni. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nyuma ya kamera yupo Godfrey. Bye bye.